Kwa hiyo unaweza mfano ukafanya reaction ya base, let's say indicator base, labda mfano hapa tuna base sodium hydroxide, lakini naweza nikajaribu kuona je indicator mbalimbali zinavyofanya reaction na base. Kwa mfano hii ni dilution, naweza nikaongeza concentration of sodium hydroxide kama hivyo, nikaanza na POP, au sio? POP na athiri vipi base? Je, POP inapokutana na base nini hutokea? Tunajua kuwa hichi kinatokea, tazama mwenyewe. Ninapokuwa nina add POP kwenye base, basi automatically base yangu itaturn na itakuwa wow, pink. Very interesting. Alafu mimi napenda hiyo sauti ambayo inatokea hapo, kama vile maji kweli yanaanguka. Very nice. Na hii inagusa, manake naweza nikageuza hivi, and this white dot unayoiona ni mimi na touch. Kwa hiyo it's very interactive. Lakini pia unaweza ukarudi hapo ukaona base inavyo react na nichukulie tena hiyo hiyo sodium hydroxide, lakini je, kwa litmus naichukua yenye concentration kubwa kidogo, okay, kama hivyo. Naweza nikachukua na litmus, hiyo ni red litmus liquid. Kwa hiyo je, ina litmus inapokutana na acid ina change vipi? Naweza nikaangalia hapa nikichanganyisha red litmus liquid kama hivyo na base, huwa mabadiliko yafuatayo yanatokea. Tazama, wow, yes, aha, wow, very nice. Tunaona base yetu ina turn into blue kama hivyo. Kwa hiyo very nice, interesting, very interactive. Unaona, unaweza kugeuza ukatazama, yo, yani inapendeza. Kwa hiyo naweza nikarudi tena nikakuonyesha acid. Acid ambavyo ikireact na hizo indicator, let's say POP. Tuanze na POP kwa mfano, kama hivyo. Tunajua kwamba ni colorless, kwamba POP inapo react na acid, there is no any change in color kama unavyoona hapo, sawa? Yes, very well. Hata tunapoona litmus, acid and litmus, yenyewe inabadilisha hydrochloric acid, inabadilisha blue litmus into red. Kwa hiyo kama ikiwa red ina maana ita remain red, au sio? Kama hivi. Ina maana if this is red litmus itabaki kuwa red. Red. Yeah, kama hivyo. Kwa hiyo na unaweza ukaenda ukafanya flame testing, lakini tutaona kwenye kipindi kinachofuata. That is first. Hiyo ni Unreal Chemistry. You can download it in a Play Store for free. It's very easy and very interesting. Thank you very much.